Ya kumshirikisha mtu wa Mungu,
But after telling the man of God,
na akaniambia nitakutia kwa maombi, na jina langu likasomwa.
and he told me that I'll put you in prayer, and my name will be read.
Missionary mtu wa Mungu alikuwa na hekima nyingine sana.
Missionary was so prudent, and he had wisdom.
Alikuwa na hekima nyingine sana.
He had a lot of wisdom.
Jina langu lilisomwa, lakini lile jina la kuzaliwa lile
When my name was read, but my name of birth, that's the name missionary loved.
ndilo missionary alilipenda sana, na watu wengi hawakulijua.
And so many people did not know it.
Amen.
Amen.
Akasoma akasema, Mkamburi ndilo jina langu.
And he said, Mkamburi is my name.
Akasema Mkamburi, Mungu amsamehe laana ya kumdharau mzazi na kufanya kitendo kisicho cha haki.
And he said, Mkamburi, may God forgive her the curse of despising the parents and made an act that is not right.
Mungu amsamehe, amponye.
May God forgive and heal her.
Hakusema aponywe nini, hakumalizia aponywe nini.
And he didn't say whatever should be healed. And he didn't finish that statement.
Kasamehewa na nikaponywa hata leo kwa jina la Yesu.
And I was forgiven and I was healed to date in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nikasamehewa.
I was forgiven.
Mungu anasema mtu mubaya.
God says an evil person.
Mimi nilipookoka na nikawa sielewi kifungu kama hichi, mtu mbaya, nasema hivi, nasema hivi, sasa mimi ni mbaya vipi na nimeokoka?
When I was saved and I wasn't understanding such a reading, an evil person, and I say, then how am I evil and I'm saved?
Wabaya ni wale ambao hawajaokoka.
The evil ones are the ones who are not saved.
Mimi ni mbaya vipi?
How am I evil?
Lakini nilipoelewa nakubali mimi ni mtu mbaya.
But once I understood it, I accepted that I'm an evil person.
Ni mbaya, ndio Yesu akaja duniani kuniokoa na kunisamehe, kunitoa kwa ubaya.
I'm evil, that's why Jesus came on earth to save, forgive me, and take me out of the evil.
Amen.
Amen.
Ninaelewa. Ninaelewa kwa kupitia kusikiliza watu wa Mungu.
I understood by listening to the people of God.
Biblia inasema sasa ukae kwa mambo yale uliofundishwa na kujua ni wakina nani.
The Bible says, so you should abide in those words, whatever you are taught, and know who are they.
Amen.
Amen.
Ukae kwa hayo mambo tena ujue ni wakina nani.
You abide in those words, and you should know who they are.
Moyoni mwako ujue huyu ni nani.
You should know who that person is in your heart.
Umefundishwa tena unatambua.
You are taught and you recognize.
Amen.
Amen.
Unatambua nimefundishwa au nimeongozwa, nimeonywa, nimehubiriwa na mtu wa Mungu.
You recognize. I have been taught or have been led. I have been warned. I've been preached by the servant of God.
Ndani mwako unamsikia ni mtu wa Mungu.
And in your heart you feel he is a man of God.
Si kwa kuwa anaitwa mtu wa Mungu, hata ndani mwako wewe unamsikia huyu ni mtu wa Mungu.
Not because he's called a man of God. Even in your heart, you'll know that this is a man of God.
Sasa utajaliwa kukaa kwa yale anayofundisha, kushika yale anayofundisha, kutulia kwa yale anayofundisha.
So you'll be enabled to abide in whatever he teaches, to uphold whatever he teaches, and settle and tarry in whatever you're taught.
Mimi nilipokuwa sijajua au sijaheshimu hawa wazazi, kwa shetani anaongoza kufanya lolote,
When I had not known or not respected my parents, the devil was leading me to do anything.
kudanganya, kuitikia uongo, kunena neno ambalo silo nililolifanya.
To lie, to accept to lies, to speak whatever I did not do it.
Maana nilikuwa sitambui huyu ni nani.
Because I was not knowing who this is.
Uko hapa lakini hufaulu.
You're right here, but you're not being successful.
Maana mtu wa Mungu anapofundisha au anapohubiri, wewe unasema huyu ndugu angekuwa hapa angesikia, maana hii injili ni yake.
Because the man of God, when he teaches or when he preaches, you say, if a brother was here, then he could have heard because this is his word.
Sasa uko hapa kusikilizia ndugu, uko hapa kusikilizia dada, uko hapa kusikilizia mwingine.
So you are here to listen to your husband's issue. You are here to listen to a sister's issue. You are here to listen to somebody else's.
Sasa unaona yanakupita kwa sababu ya ule ubaya Mungu anaosema, ubaya huu unakusukuma, haukupi nafasi kujisikilizia.
Then it all passes you by. Because of the evil that God says that this evilness is pushing you, it doesn't give you a chance to listen to yourself.
Amen.
Amen.
Haukupi nafasi kukubali kuhubirika wewe, kuonyeka wewe.
It doesn't give you a chance to accept to be you, to be warned as you.
Wasikia fulani ndiye mubaya, angekuwa hapa angesikia, maana hili ni lake.
You feel that so-and-so is the evil one. He could have done this and be here, then he could have heard it because that's his issue.
Sasa kama wajua dhambi ya mwingine, hii yako utaijua lini?
So, you know somebody else's sin. Then when are you going to know your sin?
Unapoota yule,
When you point somebody else,
hivi vidole vingi vinakuota wewe,
then the other three fingers are pointing at you.
vinakurudia wewe.
They're just returning back to you.
Yule ndio yuko hivi, angekuwa hapa angesikia.
The other person, he's the one who is like this. If he was here, they could have heard.